Sheitani kazi yake ya kwanza ni kumpotosha mwanadamu. Kwa hivyo sheitani anaweza akakuingia akakupa aina ya tatizo fulani mpaka ukaliona hili ni tatizo, kisha yeye akakushawishi uende kwenye njia isiyofaa, na wewe ukakubali ukaenda katika njia isiyofaa kwa ajili ya kupata ponyo. Akigundua kile ulichokifanya ndicho alichokuwa anakitaka, haja yake yeye upotee. Kwa hivyo anachofanya yeye anakuachia kwenye lile tatizo alilokupa wewe. Kichwani unajenga imani, nimepona kwa sababu ya tiba hii. Haja yake yeye upotee, na ukishapotea basi anakuacha. Hii ndivyo Qur'ani inavyosema. Jini anapomwingia mwanadamu, falamma kafara, anapofikia mwanadamu sasa kakufuru, jini huwa anasema qala inni bari'un minka, mimi bwana niko mbali na wewe, inni khafu Allah, hata mimi pamoja unavyoniona namuogopa Mungu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Unaweza ukaona umekwenda katika njia zisizofaa ukafanya jambo ukaona umepona. Jini haja yake ilikuwa upotee, anakupa misukosuko na mitihani upotee, kisha ukaelekea kule kwenye kupotoka. Anachofanya yeye anaondoka, anakuacha na yale matatizo alikuwa anakupa, kwa sababu kule kupotea wewe ushapotea, yeye kishafanikiwa katika jambo lake. Akilini mwako wewe unaona umepona, kwa sababu tatizo ulikuwa unalisikia jana, leo ulisikii tena, lakini umeingia kwenye tatizo kubwa zaidi la kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadh billah. Na tumuombe Mungu atulinde katika hali ya namna hiyo. Hayo ni maradhi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, wauzeni wajuzi kama hamjui, msitibu maradhi kienyeji bila ya kujua wapi yanapotokea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.